Umepungua sana au ndo mambo ya diet?
Kimsingi afya. Unajua sasa hivi umri unakimbia, unapozidi kuwa mnene unatengeneza challenge nyingi. Kwa hiyo nimefikia kipindi nimeona nianze kufanya mazoezi, lakini pia nina project ambazo zinanihitaji niwe katika muonekano mwingine, ndio maana unaona nimeona nipungue sasa. Yes.
Muda mrefu hatuja kuona kwenye series wala kwenye movie. Tatizo ni nini? Kitu gani ambacho kilifanya umekuwa kimya sana?
Kimsingi nafikiri kuna challenge hiyo Tanzania kwamba unaweza kuwa unafanya kitu watu wanataka ufanye kwa kelele. Mimi nilikuwa nina series inaitwa Pazia DSTV ambayo tumeingia kwenye black sasa hivi, tunategemea kuanza mwezi wa 12 kushuti tena. Lakini pia kwa muda mrefu kiukweli nilikuwa niko Dodoma, nina tamasha langu linaitwa Karibu Dodoma Festival, the City of Wine, ambao nalimiliki mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naliandaa toka mwaka jana mwezi wa 11 na nimefanikiwa kulifanya kwa kiwango kikubwa mwaka huu mwezi wa 10 kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 pale Dodoma Chinangali. Nimemaliza, nimerudi kuendelea na mitikasi zangu nyingine. Kwa hiyo sio kama labda kwamba sifanyi, nafanya na vitu vingi naendelea kufanya, na watu watarajie vitu vizuri, na project nyingi kubwa zinakuja ambazo za kibaba sasa, sio zile za namna gani namna gani. Yes.
Sawa, umesema ulikuwa na tamasha lako.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka kama kufungua kuanzisha tamasha, na tamasha lako linahusiana kitu gani?
By the way, inawezekana katika wasanii wa Bongo Movie mimi ni moja kati ya wasanii ambao wana project nyingi sana, na sio project, tuna makampuni mengi, ila kwa sababu huwa sipendi kelele unaweza usielewe. So ni sehemu ya kijiproject changu, lakini nina project nyingi. Nina event inaitwa Lake Zone International Film and Music Festival, nina hiyo Karibu Dodoma Festival, nina Angaya Film Festival, nina madudubasha dubasha mengi, lakini nina kampuni yangu ambayo inaitwa African Greenland Enterprises ambayo inafanya mambo mengi ikiwepo printing, habari, mambo ya media, sijui distribution na vitu vingi. Kwa hiyo na mambo mengi nafanya, nafikiri tu ni vile watu wafahamu. Yes.
Sawa, tumeona sasa hivi ni kama tasnia inakuwa sana, hela nyingi sana, maseries ya kibabe yanaenda. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukiongeze katika filamu wasanii wa Kitanzania?
Kikubwa ni investment, kwa sababu sasa hivi hatuna shida na kamera, hatuna shida tena na waigizaji wazuri, hatuna shida na elimu, kwamba kulikuwa kuna elimu labda kwa ajili ya watu wanaofanya kazi hizi, especially watu wa production, labda kusema watakuwa na challenge wasanii. Sasa hivi tunapata wasanii wengi wametoka kwenye, wamemaliza form 6, wasanii wengine wamemaliza vyuo vikuu, wako na experience na exposure ya kutosha. Kwa hiyo hiyo sio challenge. Challenge iliyoko sasa hivi ni kuangalia platform ambazo zinanunua sasa kazi za wasanii, lakini challenge nyingine iliyopo ni kwamba sasa hivi lazima uinvest. Yaani kama mtu Diamond Platnumz ana uwezo kufanya video ya dakika 3 kwa milioni 150, 200, wewe unatakiwa ujitathmini sana kama producer au msanii wa filamu unapoenda kutengeneza sinema ya saa 1.5 alafu ukataka kutumia milioni 10. Kama tunatafuta quality, tunataka kweli tufanye biashara ya filamu kwenye platform za kimataifa, ma Netflix, mawapi, lazima tuinvest kwenye production na tuinvest kweli kweli. Yaani unapoanza production uwe na hela ya kutosha. Na ndio maana ukiangalia wasanii wakubwa wengi ambao walikuwa wanajielewa vizuri wamesimama kufanya kazi, sio kama hawataki, wanaangalia dunia iko wapi na nini wanatakiwa kudeliver kwa wananchi. Ndio maana unaona wamekaa kimya katika kujipanga kutafuta capital za kufanyia kazi. Lakini kikubwa tunashukuru mipango ambayo inaendelea kufanywa na wizara yetu, especially kwa kupitia waziri wetu na Mheshimiwa Bashungwa, lakini pia katibu wetu Dr. Abbas, wamekuwa wanatengeneza mikakati mizuri ambayo inaweza ikatutoa kwenye point A kwenda point B. Apart from that, tunaangalia utendaji wa bodi ya filamu. Manake sisi wasanii wa filamu Tanzania tunasimamiwa na bodi ya filamu. Ukiangalia mikakati ya bodi ya filamu kwa kupitia Dr. Kiago, mfumo, muundo, mabadiliko ya kanuni zile ambazo zilikuwa zinaendesha filamu, unaanza kupata picha kwamba tunakoendea sasa we can reach the target. Kwa hiyo tuko very okay. Yes.
Before tulikuwa tunaona wasanii wakubwa ambao ndio nyinyi kina Rado mnacheza sana movie nyingi sana. Wasanii wachanga walikuwa wape nafasi. Watanzania wakaona kama mnawabania vile, lakini sasa hivi tumeona ni kama mmewapa nafasi kubwa ya kucheza katika hizo filamu. Lakini Wacheze kwenye ubora ambao wa Tanzania walikuwa wanaona kama mnawabania, kumbe bado hawajafikia kwenye viwango vile. Tunaona wanawake ni wazuri kweli, lakini tukicheza kuna muda tuna miss Shamsa Ford, kuna muda tuna miss Aunty Ezekiel, wanaume wanacheza, kuna muda tuna miss Rado. Wapi wanapokosea wasanii wachanga?
Kama nilivyosema, unajua hata hii tasnia, mimi hapa kuna waandishi wa habari nikiwaangalia na wakumbuka kwa sababu mmeanza muda mrefu, unaona kabisa hawa watu wamepita kwenye challenge nyingi katika kukomaa kwenye kazi yao. Na sasa hivi hapa nyinyi mmekuwa mna experience, that's why unaona kwenye project muhimu mnaitwa, matukio muhimu makubwa mnaitwa. So kama watu wanawaita tu, wanawaita kwa sababu wanawaamini. Sasa itafika stage hata sisi kwenye film industry, wasanii wa Instagram wataendelea kufanya vituko vyao Instagram, wasanii kweli wa filamu wataendelea kusimama kwenye sinema. Mimi sijawahi kuwa na haraka au kutamani kwa lazima kukaa mbele ya kamera ili watu wanione mimi nimecheza filamu as mwigizaji. Mimi kama mwigizaji nina vitu viwili. Kwanza nahitaji pesa nyingi za kutosha. Alafu pia nahitaji nifanye kitu chenye heshima na kitakachoacha alama. Kwa hiyo tunakoendea sasa hivi watu wanajichuja. Hizi zilikuwepo vumbi vumbi nyingi, mara katokeza nani wanamuita nani yule anakuwaga na matiti makubwa yule nani wanamuita Mashalavu, akaja naye kama mwigizaji.
Shalafu
Ukija kuangalia huko nakuta Ben Pol naye kama mwigizaji.
Nandy.
Ukija kuangalia Nandy anaacha kuimba kujifunza tafikiaje kina BEYONCE anakuja kwenye uigizaji. Hizo huwa ni tamaa, lakini huku si tumejipanga. Na hata wewe angalia wasanii wengi wa filamu ambao walijifanya wanataka kufanya mziki pia wamefeli kwa sababu hawana hiyo talent. Kwa hiyo it's better kustick kwenye njia yako kuu na ukafanya vizuri. Hawa wasanii tunawashauri wasanii wa Bongo Flava wanapata pesa kwenye platform zao, waje kuinvest. Matajiri wakubwa duniani wanainvest kwenye sinema. Mtu kama Diamond aje invest kwenye sinema. Mtu kama Nandy, mimi nakubali ni mwanamuziki mkubwa sana duniani kwa mimi ninavyoona, aje invest kwenye filamu, asiinvest jinsi ambavyo wanafanya hawa kina nani nani mtaani mtaani huku, umeelewa? Ainvest kweli, atie mzigo, yale mavideo wanaoyafanya, twende pale, story itafutwe, tuweke pale, tupeleke movie kwenye maplatform makubwa. Yaani tuache masiala masiala. Sasa hiyo ndio challenge yangu. Na wabongo wengi hawapendi ukweli. Ukisema ukweli unaonekana wewe sijui mjuaji, lakini mimi I don't care. Yes.
Hapo tugusie hapo hapo kwenye swala la wasanii kuhama kwenye kuimba wanakuja hapa kwenye Bongo Movie. Wengi wanasema kwamba Bongo Movie ilikuwa imelala, kwa hiyo wenyewe wanakuja kuiamsha kwa sababu wengi wanafuatilia sana nyimbo sasa hivi.
Unakumbuka filamu ya mwisho Eddie Murphy kutoa ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuka.
Yeah, basi industry ya filamu haijawahi kulala. Msanii wa film ni star, the best star duniani. Lazima unafanya, unajipa interview hata miaka 5 10 unatengeneza. Kwa mfano, mimi mwaka jana ukiangalia kwenye tamthilia ya Pazia nilikuwa na kitambi, mashavu nini. Yes, tumefanya baadhi ya interview mlikuwa mnaona. Sasa hivi nimekuja na muonekano mwingine, yani naonekana yani dai, kumbe Rado bado janki. Umeelewa? Lazima kuna hizo stages upitie kujiandaa. Filamu sio kurupuka. Filamu ni uhalisia. Ukisikia uhalisia, kama ulikuwa unatakiwa uwe na kitambi, sasa hivi nianze kutia misosi, nipate kitambi according casting na story inahitaji nionekane vipi. Kwa hiyo unapoona watu wamesimama hawajafanya kwa muda mrefu, haimaanishi tu kwamba eti industry imeflop. Kuna challenge zipo, sizikatai, lakini hatuwezi kufanya kila siku. Ndio maana unaona wanaofanya kila siku, mwisho wa siku wanakutengenezea sinema yeye na demu wake, yeye na familia yake, inakuwa ni ushubwada. Mimi na plan nikipeleka sinema moja niishi miaka 10. Sasa hiyo sinema hivyo maandalizi yake yanachukua muda gani? Kwa hiyo lazima pia Watanzania pia waelewe. Tunajua kuna watu wanatamani tufanye, kuna watu wanatamani tufuate principles za utengenezaji sinema Tanzania. Bado naendelea kusisitiza wizara yetu na bodi ya filamu sasa hivi wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri kwenye marketing, katika kuhakikisha kwamba hata hao upcoming wanaokuja wanakuta haya mazingira yamewekwa vizuri. Lakini kuna wakurupukaji wapo ambao mimi nasema ni waganga njaa, wasanii wa Instagram ambao mwisho wa siku hawasumbui kichwa, maana hata feri tu, ila tunataka wawepo kwa sababu wanaongeza kelele. Yes, industry inahitaji kelele kama unavyosema hivyo, mbona imekaa kimya, lakini wakiwepo hao watu wa Instagram wanaiongezea kelele industry yetu.
Mheshimiwa Rado, labda kwa hiyo unaamini katika kufanya kiki kwa namna moja au nyingine Instagram, na wasanii wengi tunaona Bongo Movie ambao wanafanya kiki sana Instagram, Wanasogeza sanaa kwa ujumla au inafanya labda Bongo Movie ikue kama wasanii wa Bongo Flava wanavyofanya kina Diamond, kina Harmonize?
Unajua tatizo la filamu bwana ni moja tu. Tatizo la filamu kwamba unaipenda unapoiangalia. Unaweza ukafanya kiki, alafu mtu akija akiangalia sinema yako akaja akakuta ni ushubwada. Umeelewa? Kwa hiyo kiki hazisaidii tasnia yetu sisi. Sisi tunafanya kweli. Ndio maana unaona mimi nikianza kuongea hapo, kwa mfano let's say nikwambie mtu kama Single Mtambalike, mtu kama Jim Mafufu, mtu kama JB, mtu kama Vincent Kigosi, mtu kama Tino, umeelewa? Mtu kama Rado, yani mimi unaongea na mimi hapa. Huwezi kuniona mimi nakufanyia kiki. Yani mimi najua mpaka naumwa. Yani mimi, yani hiyo Hollywood yenyewe, yani kama wakipata clip zangu wanasanda. Yani mimi najua mpaka naumwa. Sijui umeshanielewa. Na sababu gani ya kutengeneza kiki? Alafu uzuri mimi nimejipanga muda mrefu. Wasanii wengi ni njaa. Ukishakuwa na njaa unatafuta kiki uweze kuongeza jina. Sasa nimekuambia brother, mara ya mwisho nimefanya the best film East Africa, inaitwa Beikali, ambayo nilifanya mimi, Irene Uwoya, Pacho Mwamba na Imedi Suleiman. Na ni sinema ambayo nilizindua Mlimani City pale. Sinema nimeipeleka. Sijawahi kuipeleka hiyo sinema kwenye platform hizi. Kwa sababu gani? Hizo platform hazina uwezo wa kunilipa. Yaani nimetumia gharama kubwa, nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo hicho ndo kiwango, tunatakiwa tuende kwenye viwango hivyo. Lakini ukiwa na njaa utaforce. Yaani mimi hapa sasa hivi kesho unikute nakata kiuno eti mimi mwanamuziki. Mimi nilikuwa mwanamuziki zamani, sio sasa hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitastick kwenye industry yangu ya film, nitatengeneza strategic plan ambazo zitanifikisha kwenye target. Yes.
Okay, mheshimiwa, labda Rado, tunaona watu wengi sana sasa hivi kwenye Bongo Movie wanaamini sana kwenye mambo ya ushirikina. Mpaka sasa hivi mtu kumpa mkono mwenzako inakuwa ni swala ambalo ni zito sana. Kwenye upande wa labda Bongo Movie hili swala lipoje pia?
Sijawahi kusikia. Na kwa sababu pengine mimi sidili na hivyo vitu. Yani unapokuwa kwa mfano yani mimi ni the best actor. Naamini East Africa best kabisa, yani kutafuta wale wasanii clean watano wa East Africa mimi nipo. Kwa hiyo nikianza kuzungumzia kwamba huku kwetu kuna ushirikina, alafu kuna watu wana struggle sasa hivi wako kwenye vyuo wanasoma, wanataka kuja kuinvest huku, tafsiri yake naharibu watu wengine, naharibu image ya film industry. Mimi siamini. Pamoja tuna watu waganga, tuna watu waganga njaa, tuna watu wanapenda kuamini imani hizo. According sisi we are Africans, kila mtu ametokea kwenye generation ambayo anajua yeye au kwenye tamaduni anazozifahamu yeye. Lakini kwenye film industry unaloga nini? Hapa kwa mfano unailoga kamera isirekodi picha nzuri, nitaroga mic isitoe sauti nzuri.
Nyota.
Nyota kwenye nini? Nyota ni